Na mtazamaji, karibu tena. Sasa ni wasaa kupitia magazeti. Kama nilivyokujulisha hapo awali, tutaangazia vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele katika magazeti haya katika kurasa za mbele na nyuma. Naam, nina gazeti Mwananchi na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti Uhuru kweli daima, gazeti Mtanzania, gazeti Nipashe mwanga wa jamii, na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine, wanafunzi wa kidato cha pili darasa la nne njia panda, shule zafunguliwa, lakini wanafunzi hao wameshindwa kujua matokeo ya mtihani wa taifa waliofanya mwishoni mwa mwaka jana. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Na nishani mwenye sifa maalum, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katika habari picha akimtunuku nishani ya mapinduzi viongozi na wananchi wenye sifa maalum. Mwenyekiti wa kampuni ya Bakhresa Said Salim Bakhresa wakati wa hafla iliyofanyika kwenye viwanja vya Ikulu Zanzibar hapo jana. Umea wa daa pasua kichwa, kurasa wa 3. Na Trump kuiongezea vikwazo Iran, kambi za Marekani Iraq zikishambuliwa, kurasa wa 28. Profesa Magembe achambua tatizo la ajira nchini, ukurasa wa 5 una habari hii. Ukurasa wa pili unasema Watanzania 238,000 wapata hati mpya za kusafiria za kielektroniki. Ukurasa wa pili pia unasema maelfu ya leseni za madini kufutwa. Benjamin Mkapa yafanikiwa kupandikiza figo wagonjwa 11. Ukurasa wa 25 umeandika hivyo, huku ukurasa wa michezo ukiwa unasema Mtanzania aitolea macho dhahabu tenisi, Yanga Simba zaingia vitani. Idadi ya wachezaji Simba waliokwenda Zanzibar jana ni 11. Hili ni gazeti Mwananchi, gazeti katika ukurasa wake wa juu ukiwa hivi siku ya leo. Ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Tukielekea gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye sema Dr. Shoo ang'aka, askofu wake kukamatwa, Askofu Bagonza afunguka ionya serikali, ukurasa wa 4. Ukurasa wa 8 anasema Dovutwa afukuzwa wanachama UPDP, na ukurasa wa pili matukio 404 ya kingono yatokea Iringa. Mrema adai serikali bilioni 2 alia rafu za Chama cha Mapinduzi, ukurasa wa 3. Mdee awasha moto, ukurasa wa 4. Iran yashambulia majeshi ya Marekani, ukurasa wa 17 ukiwa umeandika hivyo, na mahakama kuamua hatma ya Mwita leo, ukurasa wa 5. Mbunge Matiko aendelea kuipaisha Tarime mjini, ukurasa wa 18. Na ukurasa wa michezo ukiwa unasema tukutane fainali, Mtibwa Sugar Yanga nani kutangulia leo, ukurasa wa 23. Na tuzo ya Mkwasa yaibua Nongwa, TFF yatoa ufafanuzi kilicho mbeba, ukurasa wa 23. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivyo, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hii. Gazeti Uhuru, ukweli daima. Madarasa ya wakimbiza mchaka mchaka ma RC, baadhi washindwa maeneo ya ujenzi kusimamia kazi, ukurasa wa pili. Na Meya Mwita awasilisha pingamizi ukurasa wa 6. Ukatili wa kingono kwa watoto wa kithiri, ukurasa wa 6 pia umeandika hivyo. Na waziri Dr. Mpango apigilia msumari utoaji gawio, azitaka taasisi 36 kutumia siku 15 zilizosalia kuwasilisha, vinginevyo vigogo wajiengue, ukurasa wa pili imeandika hivyo. Hapa katika habari picha ikionekana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akimtunuku nishani ya Mapinduzi kwa viongozi na wananchi wenye sifa maalum, mfanyabiashara maarufu Said Salim Bakhresa katika viwanja vya Ikulu mjini Unguja hapo jana. Balozi Seif Idi asema mapinduzi yalilenga kutoa ajira kwa wazawa, ukurasa wa 10. Ukurasa wa michezo unasema ni Yanga au Mtibwa fainali. Pawasa Kaseja wakomana ukocha, Watanzania watinga fainali tenisi Afrika. Fainali ya michuano itafanyika Jumatatu ijayo kupata mshindi. Na Mane hawapoteza Mo Salah Mahrez, ukurasa wa 22. KMC ya Mnasa Ndikumana, ukurasa wa 23. Gazeti Uhuru hili hapa.
Na huu ni muonekano wa ukurasa wa mwisho. Tukielekea gazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu lenyewe linasema giza la tanda ugomvi wa Marekani Iran, Iran yashambulia kambi za Marekani nchini Iraq, yadai kuua wanajeshi wake, yatishia kupiga Dubai. Trump asema shambulio halikuwa na madhara, adai hatokubali Iran kuwa na silaha za nyuklia, kurasa wa 4. Katika habari picha ikionekana askari wa Iraq wakikusanya mabaki ya makombora yaliyorushwa na Iran kwenye moja ya kambi za kijeshi za Marekani ya Ain al-Assad iliyopo Iraq, ikiwa ni operesheni ya kulipiza kisasi cha mauaji ya Jenerali Suleiman. Na Mdee aanika mikakati mipya kuelekea uchaguzi mkuu, kurasa wa 4. Meya Da akimbilia mahakamani kulinda nafasi yake, ukurasa wa 3. Ukurasa wa michezo ukiwa unasema Yanga Mtibwa Sugar kuisimamisha Unguja, na Boko anasema Azam hawana pa kutokea. Vigogo wa soka wapagawa na Diamond Platnumz, ukurasa wa 21. Hili ni gazeti la Mtanzania, ukurasa wake wa juu kwa hivyo, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hii. Tuelekee gazeti Nipashe. Ukurasa wake wa juu unasema vyeti vya kuzaliwa vya muibua waziri, ni kuhusu kutumika kuandikisha watoto shule, apiga stop walimu kuwadai wazazi. Ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Mbivu mbichi Meya Dale, ukurasa wa pili. Vigogo taasisi 36 njia panda, ukurasa wa pili pia umeandika hivyo. Na katika habari picha akionekana mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema Bawacha Halima Mdee akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hapo jana. Shahidi asimulia kortini alivyobakwa na mkimbizi, kurasa wa 3. Na bajeti lishe Kagera bado shida, kurasa wa 13 pia umeandika hivyo. Huku kurasa wa mwisho kabisa anasema Simba Yanga zazifuta Azam FC Mtibwa Zanzibar, zazifuata nafikiri Azam FC Mtibwa Zanzibar. Mashabiki waziombea zitinge fainali washuhudie dabi. Boko na Banka watoa neno. Msuva furahia ndoto zimetimia. Na Mane mwanasoka bora Afrika 2019, ukurasa wa 30 umeandika hivyo. Na hili ni gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivyo Alhamisi ya leo, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hii. Na tuangalie nini kimejiri katika magazeti ya michezo siku ya leo. Tukianza na gazeti Mwanaspoti, Steven alianzisha kufumua usajili Simba SC, ataka beki kama Sonso wawa Nyoni wawekwa mtegoni. Na hiyo Yanga ndani mtiti nje mtiti. Huko kwa Msuva mbona fresh tu, ole out poche in. Ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Ni fainali ya kibabe huko tenisi, ukurasa wa 9. Ninja anasema nikipanda daladala macho kodo, ukurasa wa 21 umeandika hivyo. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema Sadio Mane baba lao. Arsenal Man United vikumbo tupu kwa Cavani, kurasa 10 wa 11 ukiwa umeandika hivyo. Hili ni gazeti Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, likiwa hivi katika ukurasa wake wa juu, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Gazeti Bingwa nalo tuangalie nini kimejiri. Mtasema ile sare mliipataje? Vita vya watani ya hamia Mapinduzi Cup, Yanga watamba Zenji ni kama home kwao, na Simba washtuka wapeleka nondo zao zote, kurasa wa pili umeandika hivyo. Msuva moto umewaka, kurasa wa pili. Diamond awapagawisha Sadio Mane rais FIFA, kurasa wa pili pia umeandika hivyo. Na mashabiki Man United wacharuka wakinukisha Old Trafford, kurasa wa 16. Guardiola awapa onyo wachezaji wake, kurasa wa 16 pia umeandika hivyo. Huku kurasa wa mwisho ukiwa unasema Dembele apelekwa Chelsea na Dalla tinga robo ATP Cup, ukurasa wa 14. Sissoko nje miezi mitatu. Kiungo wa Tottenham Musa Sissoko anatarajiwa kuwa nje ya uwanja kwa miezi mitatu. Kutokana na nini? Ukurasa wa 9 una habari hiyo kwa kina. Kashfa upangaji matokeo ya waponza watatu Kenya, ukurasa wa 14. Guardiola awapa onyo wachezaji wake. Habari hiyo kwa kina iko katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Ondokeni, mashabiki Man United wacharuka wakinukisha Old Trafford. Gazeti Bingwa hili hapa na muonekano wake katika ukurasa wa juu kwa hivyo.
Huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema hivi. Namna tukamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti pia ni la michezo, mahsusi kabisa kwa masuala ya michezo, gazeti Sports Extra anasema fainali Mapinduzi Cup. Tuanze na kipi? Kikosi cha kwanza kikiwa kimeidhinishwa hapo na kikosi cha pili halikadhalika. Simba dhidi ya Azam, Belgiji Simba ashusha full mziki Unguja. Msuva avunja rekodi ya Samatta Ulaya, jembe jipya Simba la mkosha Mbelgiji. Na Sadio Mane mchezaji bora Afrika. Huku kurasa wa mwisho ukiwa unasema Mane mchezaji bora Afrika, Msuva avunja rekodi ya Samatta Ulaya. Na Rashford angekuwa City angefunga mabao 40. Gazeti hili limeandika hivyo. Gazeti Sports Extra na dondoo zake za habari za michezo katika ukurasa wa juu, huku ukurasa wa mwisho ukiwa hivi. Na mtazamaji, na haya ndio magazeti ambayo tulikuwepo nayo mezani kwetu asubuhi ya leo, na kama ulivyoshuhudia tumepitia gazeti moja baada ya lingine kuangazia tu vichwa vya habari ambavyo vipo katika magazeti haya. Hapa tuko na gazeti Mwananchi, gazeti Tanzania Daima, gazeti Uhuru, nilikuwa na gazeti Mtanzania na gazeti Nipashe. Lakini katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Cha kujivuna bado Morning Trumpet inaunguruma. Baada ya mapumziko mafupi atakuja hapa mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo, na ukiwa na shauku zaidi kujua mambo gani atayajadili siku ya leo, basi tafadhali endelea kubaki nasi kwa wakati huu. Mimi niweke nukta. Naitwa Sofia Kilumanga na kutakia asubuhi njema.